Swala la rushwa sasa hivi kwa mfano jinsi Mheshimiwa Magufuli anavyolishughulikia, nadhani anaelekea mwelekeo wa baba wa taifa. Wakati wa baba wa taifa, wakati anapambana na swala la rushwa pale, mimi nilikuwa katibu wa vijana mkoa wa Dodoma mwaka 80. Ilifika mahala mtu unaogopa hata kama unayo hela, na hela hiyo unajua ni ya kificho, au hata kama si ni ya kificho, ama itakuwa ya kificho kwa sababu mishahara yetu kwa wakati ule mimi nilikuwa napokea kama shilingi 20,000. Sasa 20,000 nilizokuwa napokea, na mimi kwa sababu nilikuwa mtundu pale nacheza michezo hii ya gudugudu na nini pale penye sanamu pale ya nini ya Baba wa Taifa ilipojengwa pale kulikuwa na soko. Soko lile mimi pembeni nikajenga mabanda pale kwa ajili ya kupiga gudugudu na nini. Niliwahi kupata kama shilingi 8,000 kutokana na ile michezo. Jamaa yangu mmoja pale akanishauri, bwana unaonaje bwana nini, kuna nyumba pale karibu na uwanja wa Jamhuri inauza shilingi 8,000. Unaonaje ukalinunua banda? Maana ilikuwa ni banda ya udongo tu na nini. Nikamwambia, je, mimi nikinunua hiyo nikiulizwa hiyo 8,000 umeipataje nitasemaje? Kwa hiyo watu tulikuwa tunaogopa rushwa kiasi ambacho huwezi kuamini. Unakwenda kwenye baa hivi kukaa kunywa pombe, watu wanahesabiwa vizibo kwamba ni vizibo, umekunywa bia ngapi? Jinsi watu, kwa hiyo unakuta mnakaa kwenye baa unaogopa hata kunywa bia ile na nini. Yaani rushwa ilikuwa inaogopa kiasi kwamba huwezi kuamini. Sasa huu mwenendo ambao baba nini Mheshimiwa Magufuli anaufanya hivi sasa ni kuelekea huko, lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba ni kupongeza kwamba juhudi za Mheshimiwa Magufuli anazozifanya. Inafika mahali sasa hivi heshima kwa watu inakuwepo. Sasa hivi heshima ya pesa inakuwepo. Mtu leo akikupa shilingi 1,000 au sio? Kwa sababu ile yenyewe unaipata kihalali. Uweze hela hiyo unaipata kihalali uitumie tofauti. Kwamba uweze kutumia hela hiyo kunywa pombe. Utakunywaje pombe wakati hela yenyewe ni ya mshahara, hauna kipato kingine? Na wakati ule kipato kingine ilikuwa ni hiyo rushwa. Una nini unakuta nini zamani kulikuwa tunaita hivi vijiwe hivi. Kwenye vijiwe kwenye Mission Town huko mtu anafanya mission zake town na nini, anatengeneza mipango, anapata hela nje ya kufanya kazi. Hafanyi kazi lakini anafanya Mission Town anapata hela. Hela anayopata unakuta ndio unakuta wakati ule mwenye mabaa watu wanakaa wanakunywa pombe, au wizi, ujambazi na njia nyingine mbalimbali zilikuwa anatumia. Lakini sasa hivi unakuta jinsi anapambana nini Mheshimiwa Magufuli na swala la rushwa, mimi natumia nafasi hii kumpongeza sana, na kwamba tunaona kama vile anapita njia ile ile ya baba wa taifa, na tunakoelekea sasa hivi tunaheshimiana. Heshima ipo kwa mtu anayefanya kazi.